Baba, nimelinena neno lako, na wewe umesema katika kitabu cha Isaya sura ya 55 na mstari wa 8 na kuendelea, nasema kama vile mvua ishukayo kutoka mbinguni na kuinyeshea ardhi, na yule aliyechipusha ama kupanda mazao anapata faida. Nasema ndivyo ambavyo naliangalia neno lako pate kulitimiza. Ninakusihi Mungu wa Ibrahimu, watu hawa ni mali yako, uliwaumba wewe, na wamekuja kwa uvumilivu mkubwa, wakasikiliza ulichosema, wameelewa maonyo, kwa nini hujashuka kwao? Wameelewa njia zao zilivyovurugwa na maadui, lakini wako mbele za uso wako Mungu. Nami naomba kama kuhani na mtumishi wako ulionipa dhamana ya kusimama mbele yao, ninatubu kwa kila moja, ninaomba rehema kwa mapito yoyote ambayo adui alipata nafasi katika maisha yake, katika mwili wake, kwa watoto wake, kwa waume zao, kwa familia, kwa huduma. Ninatubu mbele zako kwa ajili ya Mbeya, ili Mungu wa Ibrahimu urudi tena kwa watumishi wako uliowaita, ujidhihirisha Mungu, maana kila mtumishi anaposhinda yale ambayo ndiyo kipimo cha darasa lake kwenye ulimwengu wa roho, ndipo ambapo unaachiliaga ishara ya watumishi ili aheshimiwe, ishara ya neno, ishara ya ufunuo, ishara ya kibali, ishara ya kufungua waliofungwa. Nami naomba wakumbuke Baba, naomba wasaidie, ili watu wanapokwenda kwenye huduma zao, kwenye makanisa yao, wakuone Mungu kishuka. Maana kiungo katika mwili iko vingi, na umewaita watumishi wako katika huduma tano, ni mwili wako Kristo. Usiache Mbeya Bwana. Tazama uzao wao, na kataa roho ambayo imeachiliwa kuzuia baraka za uzao wao, kuzuia mafanikio baada ya kumaliza vyuo vyao, kumaliza masomo yao. Na kataa hiyo roho iliyowafunga baraka zao kwamba wasiwe kitu hata baada ya kusoma kwao. Na kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Nafungua vijana wote walioko Mbeya na mataifa na mikoa mingine katika nchi, baada ya elimu zao wafurahie nchi yao, wafurahie matunda ya kusoma kwao, wafurahi wazazi wao waliowasomesha. E Mungu, wakumbuke na kuwainua na kuwatakasa katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa, kuna watu ambao wana pressure. Kama unajua wewe una pressure, unasumbuliwa na pressure, unasumbuliwa na kisukari, ama una uvimbe, ama una kansa, ninataka usonge hapa mbele wakati tunaendelea kuimba taratibu. Wewe ambao una pressure, na wakati mwingine imethibitishwa na madaktari pressure, una kansa, una uvimbe, kansa ya koo, kansa ya titi, kansa ya kizazi, uvimbe wa tumbo. Iko rehema za Mungu mahali hapa kwenye uwanja huu. Mungu anakuona ulikotoka. Hakuna mwenye huruma kuliko Yesu ulivyofikiri. Ana huruma za ajabu sana. Upendo wake haulinganishwi na kitu chochote. Kama una matatizo hayo niliyokuambia, njoo mbele. Lakini usije ukiwa huna tatizo hilo, utajitafutia tatizo la ajabu. Jesus. Unapokanyaga tu hapa, tayari naona wakfu wa Mungu uko hapa. Ninaona wakfu wa Mungu uko hapa. Hautajua uvimbe umeyeyuka saa ngapi. Kwa wale wanaofuatilia ibada ya Vuka Yordani, Ukiacha Jumapili hii iliyopita, ambao hata mimi nimeshangaa dada huyu ambayo mama wa watu huyu wametoka Kongo, kumbe walikuwa kwenye ibada. Kumbuka watu wengi wanakuja wa mataifa mbalimbali kwenye kanisa ambalo Mungu amenipa. Hata sikujua kama Mungu angefanyaga namna hiyo. Kwa hiyo hata nikiwahudumia sinaga mtu anayekuja labda nikae naye pembeni niongee. Watu wengi wamepata shida, mabishop wanakuja wanataka waongee na Sumbe. Sasa mimi nawaambia nitaongea na ninyi mimi, kama Mungu hasemi mimi nitawafanyeje? Kwa hiyo sinaga mtu wa kukaribia. Nikimaliza huduma na waacha, maana ni mali ya Mungu. Sasa wewe jaribu kufikiri, huyu mama kutoka Kongo anakuja na mtoto wake ana kakifafa, naona muangalia katoto ni kadogo. Alafu anasema wakati naombea watu nikamgusa nayo mtoto kifafa kikaisha. Alafu kule hatukuwa na nafasi ya kushuhudia, na anakuja kushuhudia kumbe ametufuata mpaka Mbeya. Jaribu kufikiri gharama ngapi ametumia, nani amempa hela ya hotelini. Nataka nikwambie Mungu anathibitisha neno lake. Wiki ile ingine kabla hii nilikuwa naombea watu kwenye laini pale kanisani, wale waliofuatilia. Kuna mama moja kutoka Tanga, ninaona amebeba mtoto mdogo wa miezi kama 4 5, kachanga. Alafu namwangalia tumbo lake likubwa. Ha! Uzalendo kanishia. Nikati naomba watu kwenye laini, nikamuuliza dada, wewe una mtoto mdogo na tena una mimba kubwa. Nilisema namna, fuatilia hiyo clip. Una mimba kubwa namna hiyo alafu katoto kadogo, kwa nini? Mchezo gani huu? Yule mama akanijibu kwa unyenyekevu, akaniambia hapana Bishop, huu ni uvimbe. Oh. Nikamwambia Mungu nisamee. Wakati mwingine mimi nafanyaga utani, nikajua labda baba labda basi, nikajikuta mimba imeingia wakati watoto wadogo. Nikamwambia Mungu nisamee. Nikamwambia ni uvimbe. Wale niliotoka nayo vuka ni wangapi wanakumbuka? Ndio. Na wale waliofuatilia wangapi wameona hiyo kitu? Angalia. Nilishangaa maana tumbo likubwa hivi, alafu ana katoto kadogo. Nikamwambia wewe, kwa nini una mtoto mdogo alafu na mimba? Na maana hii kitu tabia gani hii? Bado unahitaji kutunzwa uzazi, alafu imekuwa kwaje tena nikashindwa kuelewa. Kumbe mimi naongea kibinadamu. Akaniambia hapana baba, kwa unyenyekevu. Hapana baba. Nini? Huu ni uvimbe. Nikarudi rohoni nikamwambia Mungu wangu samehe na umsaidie mtu huyu. Nikamwambia umetoka wapi? Anasema natoka Tanga. Ana katoto kadogo. Jamani, shida haina adabu. Shida sikia kwa mtu, ikikufika ndipo utajua. Wanapata wapi hela? Ni mke wa mtu amesafirije? Saa ingine hajui hata hiyo huduma hana mwenyeji, nani atampokea? Nikamwambia wacha, unamwamini Mungu? Akasema ndio. Nikashika lile tumbo, nikasema kwa jina la Yesu Kristo naamuru uvimbe yeyuka. Uliyeyuka pale pale. Hilo jambo niliporudi nyumbani, nilikaa zaidi ya nusu saa chumbani, nikamwambia mama, usinifuate kwenye chumba changu, kuna ofisi yangu. Nikakaa nikamlilia Mungu, nikamwambia kitu nachofanya Mungu kinapita akili zangu. Kwanza mimi mwenyewe ni kama nimekosea, namwambia wewe mwanamke na mtuhumu, umepataje mimba kubwa? Aliponiambia nikamwambia Mungu nisamehe. Nikamwambia unamwamini Mungu? Asema ndio. Nikaamuru vimbe ukayeyuka. Mungu akaniambia neno moja tu, kila aaminie hatatayarika. Nataka nikwambie, kila aaminie uliokuja hapa, sio kumwamini Sumbe, kila aaminie Kristo alikufa akafufuka, hutatayarika na tatizo lililonalo litaondoka. Nataka nikwambie litaondoka.
Haijalishi. Nakwenda kuomba, nakwenda kuomba. Mtu ukiwa na tatizo, hata heshima yako inaisha. Hakuna mtu atakutaka. Wewe pita kwenye tatizo ndio utajua. Baba, nimenena. Wewe ndio ulionitoa kwenye aibu. Angalia watoto wako walikotoka. Sio kila mtu anaishi Mbeya mjini, Mungu. Watu wametoka vijijini. Jana ninaona watu wamekuja na kosta, wana mabegi yao, wengine wana mifuko yao labda ya chakula, ili hawajui labda mahali hata nauli labda hawana. Wamekuja kwako, wanakutafuta Yesu. Usinyamaze Bwana. Hata kama vifungo vyao vina halali Yesu, usinyamaze, usinyamaze. Hata kama walikukosea Bwana Yesu, wewe ulisamehe pale msalabani, ukasema yala yala ila magdabtan, na ukasema uwasamehe wote waliokuwa, maana hawajui watendalo. Naomba Mungu, iwe mwanaume iwe mwanamke, iwe ana laana, iwe amekosea, ninaomba wasamehe, wasamehe Bwana. Waende kwa nani? Wamekuwa watu wazima. Zamani wakiwa watoto wadogo walikuwa wanaenda kwa wazazi wao, wanaenda kwa wajomba zao, wanaenda kwa mashangazi yao. Leo wao ni watu wazima, wanakabiliana na mambo magumu kwenye maisha yao. Yesu, shusha mkono wako, wafungue watu wako, wafungue watu wako Mungu, wafungue watu wako. Uvimbe ni kitu gani mbele yako? Kama kaburi halijakuzuia, uvimbe ni kitu gani Bwana? Kansa ni kitu gani Baba? Presha ni kitu gani? Kisukari ni kitu gani? Wafungua watu wako, mateso yaondoke kwenye viungo vyao, kwenye miili yao. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru uvimbe. Ewe uvimbe, kama una vimbe, shika kwenye tumbo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ni presha, shika kifua chako. Kama ni shida ya shingo, shika shingo yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru uvimbe, roho ya uvimbe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uvimbe wa kipepo, uvimbe wa majini, uvimbe ulionenewa mauti, kansa, kansa ya koo, kansa ya titi, kansa ya kizazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ng'oka, achilia kansa, tawanyika, vunjika, achilia kansa, uvimbe yayuka. In the mighty name of Jesus, I command you, evil spirit, come out, come out, come out, come out, come out. Ninaona mtu mwenye fungus sehemu za siri, fungus inakutesa, roho ya fungus, roho ya fungus, roho ya fungus, wamekunenea aibu. Out, out, vunjika, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya kufiwa na watoto tumboni, roho ya kufiwa na watoto tumboni, roho ya kuharibu mimba, roho ya kuharibu mimba, roho ya kuharibu mimba. Wanakuachilia fibroid, wameachilia fibroid, manyama yanatoka. Ninaamuru kutoka sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Everywhere you are, everywhere you are, I command evil spirit, come out, come out, come out, come out. Ninaona roho ya misiba nyumbani kwenu, kila wakati mnazika, kila wakati mnazika, na historia inasema kila wakati mnazika, na inatokea tu ghafla, inatokea tu ghafla. Kwa hiyo kuna mtu amekuja ana huzuni, maana alisemaga, kwa nini nisife mimi? Kwani fulani afe? Kwani baba aondoke? Kwani huyo aliyekuwa ananitunza aondoke?
Si bora mimi ningekufa. Kutoka hapo, roho ya mauti naona imekuja kwenye anga lako. Ninaamuru roho ya mauti, roho ya mauti, come out, come out, get out, get out, get out. Nasema fire, nasema moto, nateketeza kila uvimbe, nateketeza kila ulemavu, nateketeza kila giza, nateketeza majini, nateketeza hiyo sumu uliolishwa inatesa tumbo. Sumu ondoka, sumu ondoka. Hawatakufa kwa sumu tena. Mbeya hawatakufa kwa sumu tena, hawatakufa kwa ushirikina, hawatakufa kwa uvimbe, hawatakufa kwa kansa, hawatakufa bali wataishi. In the mighty name of Jesus. Achilia roho ya mateso, mateso kwenye ndoa, mateso kwenye ndoa, roho ya kuachanishwa kwenye ndoa. Nakataa hiyo faraka, nakataa hiyo faraka, nakataa hiyo faraka, faraka kwenye ndoa, faraka kwenye ndoa. Come out, come out, come out. Narejesha hiyo ndoa, hawa watu warudiane, heshima irudiane. Ndoa hii, mtu huyu ambaye hana watoto, hana watoto kwa sababu umeshika kizazi chake, ninakuamuru achia kizazi chake, achilia kizazi chake. Pepo uliokaa kwenye kizazi, come out, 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 out. The mighty name of Jesus. Mateso hayo ya fangasi yanaondoka, mateso ya uvimbe yanaondoka, mateso ya presha yanaondoka, mateso ya kisukari yanaondoka, mateso ya kulogwa yanaondoka, hiyo sumu iliyokaa kwenye mwili inaondoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru uzima ndani yako, ninaamuru uzima ndani yako, ninaamuru uzima ndani yako. In the mighty name of Jesus. Amen. Mpe Yesu makofi. Imekuwa, imekuwa. Tafuta huo uvimbe, tafuta huo uvimbe, vuta hiyo pumzi mara mbili mara tatu. Wewe uliokuwa na pressure, imekuwa. Nasema imekuwa, imekuwa. Pokea, imekuwa kwa jina la Yesu. Na kutoka sasa, wale walionenewa mauti, natamka miaka mitimilifu, natamka miaka mitimilifu kwako, natamka miaka ya amani kwako, miaka ya kuheshimiwa, miaka ya uchumi wako, miaka ya baraka yako. Narejesha baraka zako zilizoibiwa na maajenti walienda kwa waganga wakachukua nyota yako. Narudisha nyota yako, narudisha kibali chako, narudisha kwa jina la Yesu. Unaweza ukajipima namna hiyo. Bwana anaambia imekuwa, imekuwa. Unaweza ukarudi taratibu kutukamshangilia Yesu. Kesho tutatoa ushuhuda wa ajabu hapa, utakuwa wa ajabu. Huwezi kufa na uvimbe umeondoka. Imekuwa. Jesus, mlete hapa. Jesus. Sante Bwana, sante Mfalme. Leta kichwani kwa jina la Yesu. Mwisho. Amen. Kuna watu ambao wamekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka mitatu minne hawajapata uzao, hawajapata uzao. Nataka uje usimame upande huu. Hujapata watoto, una miaka mitatu, miwili na nusu, mitatu, minne kwenye ndoa yako, hujapata watoto. Njoo, njoo simama hapa. Na kuna wale wadada ambao wanatamani kuolewa, lakini kila wanapotaka kuolewa ndio ni kama wanaharibikiwa. Wachumba wanakuja, saa ingine wanaondoka, na wamejifili vibaya, wamejiona kama si kitu, wameanza kujidharau.
Wewe ambaye umejua umri wako umefika wa kuolewa na hujaolewa, utasimama upande wangu hapa wa kulia. Utasimama upande wangu wa kulia. Utasimama upande wangu wa kulia. Baba, asante maana mkutano ni wa kwako. Nimesema na wale wadada ambao wanataka kuolewa lakini wasimame upande huu wa kulia. Upande huu. Lakini wewe ambao umekaa kwenye ndoa, umekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka miwili na nusu, mitatu, minne mpaka mitano, hujapata uzao, hujapata matunda ya uzao, na kila wakati unatamani upate uzao. Kuna kitu Mungu ananionyesha ishara fulani hapa. Basi asante. Fanya haraka, mimi na muda wangu. Mungu afanye kwa utukufu wake, na itakuwa historia kwamba walikanyaga viwanja hivi, Mungu alisema nini? Jesus. Nikisema inatosha, hauwezi kuja tena hapa, maana wewe unakuja unavyojisikia. Nikisema enough is enough, huwezi kuja, utazuiliwa hapo na hao walinzi, na hawa ni wakali kuliko unavyofikiri. Wakati wengine Mungu anatoa neema namna hiyo, labda wamezoea watu wengine ambao wanagesi mambo, lakini Mungu akisema jambo kama ni la kwako, nakimbia. Baba, asante. Shika tumbo lako wewe ambao wewe na familia yako unahitaji, na umeoa au umeolewa, unahitaji uzao. Wewe ambao hujaolewa, shika moyo wako. Mungu ndio anaangalia moyo. Moyo wako uko upande wa kushoto wa kifua chako. Na shika moyo wako. Na naomba mtu mwingine asipite tena hapo. Jesus. Baba Mungu mtakatifu, ulipomuumba mwanadamu wa kwanza duniani, cha kwanza ulimpatanisha na mwenzi wake. Ukasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, nao wataambatana wawili na wataunganishwa, watakuwa si wawili, watakuwa mwili moja. Angalia, hawa wanahitaji wenzi wao, kwa sababu wakati wao umefika wa kuolewa, na adui amekuwa akiwazuia. Mungu wa Ibrahimu, adui asipate nafasi kutoka sasa, wawekee alama kutoka leo, wakaolewe, waletee wapenzi wao wa ubavu wao kama ulivyowapangia tangu hawajazaliwa katika matumbo ya wazazi wao. Maana walisema kwa Yeremia, nalikujua tangu hujatoka katika tumbo la mama yako. Na Mungu amesema pia, si mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Tazama, hawa umewapa msaidizi, ukawapa mume mwema, ukampa mke mwema. Lakini angalia Bwana, mpaka sasa wanatamani waanze kuona matunda ya uzao, hawajayaona. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu wakaone matunda ya uzao wao kwa ajili ya heshima ya utukufu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kizuizi kiondoke ndani yao, kiondoke juu yao, kiondoke ndani yao, kiondoke juu yao. Jesus name. Neema ya Mungu iko juu yako, kapokea uzao wako katika jina la Yesu. Jesus name. Jesus name. Jesus. Karababash kanarababush. Karamunusinda rababash. Karabashinda rabalota bashika. Kanda rababushi kana rababa. Come out. Achilia kizazi chake. Jesus name. Narababush. Come out. Come out. Shika huyo. Shika huyo. Jesus name. Come out. Jesus name. Shika huyo.
Karababosh. Kamarababosh. Kamarobo sana rabashika. Shinda rabalota bash. Hallelujah. Karababosh. Jesus. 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 Karababosh. Jesus. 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 Shola baba shika raboboka. Zinda raboboshika. Tora bashinda rabalosh. Tora mashala. Jesus. Shola mashinda. Jesus. Where? Where? Go, go. You. You. Come out.
Kwa jina
Jesus. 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 Jesus.
Kwa jina, kwa jina nguvu za mateso zimeshindwa. Kwa jina, kwa jina, kwa jina, nguvu za laana zimeshindwa. Kwa jina, kwa jina, kwa jina la
Nakuita wewe, simama hapa. Shika tumbo lako. Wamefunga tumbo lako. Unasikia Kiswahili? Kidogo. Wamefunga tumbo lako la uzao. Jesus name. Come out. Get out. You demon. Come out. We nani? We nani umefunga tumbo lake? We nani? Unataka nini? Nani anajua Kikongo hapa? Mume wake yuko wapi? Kuja mume, njoo tuambie anasemaje haya maroho. Yobayo mnite nini? Mpe mic hiyo. Wanasema leta mic hapa.
Anasema tuko wengi, hamtatufanya kitu lolote.
Wao ni akina nani?
Wanachangana familia nyote yote.
Oho. Kwa hiyo familia yote zile roho zimekuja hapo.
Ndio, ndio.
Oh. Lengo lao wanataka nini?
Boluki nini? Soki nyongo pesa litofuta.
Atika mo.
Ha?
Asema hawezi akaza.
Bakovolete.
Hawezi kuzaa.
Bakovolete.
Sasa hawezi akafunguliwa.
Nisikilize. Unajua aliyeniambia ni Mungu, wale ambao hawajapata uzao. Ndio maana unaona na wao wana react ili isitokee. Sikiliza, kama hujazaa unakwenda kuzaa. Kwa sababu hawashindani na mwanadamu. Ile nguvu inashindana na nani? Na Mungu aliye hai. Afunguliwe. Haijalishi majini yako mangapi, haijalishi yamefungwa kiasi gani, liko jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la nani?
Sema tatu na mwisho. You are free in the mighty name of Jesus. Alafu mnaishi wapi?
Tunaishi Goma, DRC.
Goma. Baada ya miezi mitatu,
Asante Bwana.
kienda mwezi moja na nusu, mke wako atakuwa ameconceive.
Asante Bwana.
Na
Asante Yesu Kristo, jina lako
baada ya kuconceive, kaa naye miezi mitatu.
Asante Bwana.
Ikifika miezi mitatu, utakula gharama kuja vuka Yordani kwa ajili ya kuja kumwombea ulinzi.
Ndio. Ninakuja muda wote. Asante Bwana.
Na wale wote ambao wataconceive, ambao walikaa muda mrefu alafu wakapata mimba, ngojea miezi mitatu. Miezi mitatu ikiisha, basi kama unaweza kuja vuka Yordani kwa ajili ya kuomba ulinzi, utakuja na sadaka yako kwa ajili ya kumwomba Mungu nini?
Asante Yesu. Ulinzi.
Ulinzi. Ukishindwa na kama kanisa lako wanaelewa mambo haya ya kiroho, basi mtumishi wa Mungu anaweza akawaombea kwa rehema za Mungu kwamba Baba, ulifanya muujiza kwa watoto wako na mimi ndio nawalea mahali hapa, usiwaache, naomba ulinzi juu yao. Mungu anasikia na mtakuwa salama.
Asante.
Umeelewa?
Asante.
Beba mke wako bwana.
Baba, nikupe nini?
Barikiwe mami.
Asante baba.
Simama. Simama wewe. Simama. Simama, kuja. Simama. Unyenyekee sana mkononi mwa Mungu.
Amina baba.
Maana naona una roho za majini ambao kila wakati zinakushusha, zinakushusha. Unanielewa? Na usipoangalia unaweza ukawa mshirikina kwenye ulimwengu wa roho.
Sawa baba.
Lakini Mungu anakupenda.
Amina.
Sawa mami?
Sawa baba.
Jitakase sana kila wakati.
Sawa baba.
Jitakase.
Sawa baba.
Alafu usikimbilie utumishi. Usikimbilie nini?
Utumishi.
Hizo roho zinapata nafasi, wewe bado hujafikia utumishi. Leo mama. Simama dada. Simama mami. Simama. Naitwa nani?
Cecilia.
Cecilia. Tokea wapi mami? Sogea. Tokea wapi?
Mbeya.
Mbeya. Hapa Mbeya. Kwa nini mnamshika binti mzuri? Sinaongea na wewe. Kwa nini mnamshika?
Mambo ya sirini bwana, tulia, kausha mwanangu, kausha, kuna kitakuumiza, kausha huko.
Nikaushe.
Kausha mwanangu, yani chill, sio unajua hiyo mtoto wa Arusha hapo ana chill, wenzao wana chill, wao wanaleta mambo ya Kiswahili nini jamaa, kausha, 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 mambo kausha.
Unasema unajua Kiswahili, sikiliza cha mapepo. Mimi tangu sio vita, mwachie tu.
Hapo naja chill huko.
Mwachie tuone action zake. Hizo sasa. Hapo.
Mambo ya sirini, usipende sana kuchunguza maisha ya watu.
Mambo ya siri brother.
Oh, ya.
No. Sasa mambo gani hayo mpaka mmemshika mtoto wa watu namna hii bwana? Si tuelewane tu brother, uondoke kabla sijamuita Yesu bwana.
Umchukue nani? Huyu ni mali yetu.
Wow. Kumbe ni mali yenu.
Ni mke wa mtu tayari huyu.
Wewe ni nani sasa?
Mimi. Mimi shemeji.
Oh. Shemu.
Kama shemu tu unajua tuna mambo mengi ni.
Sasa wewe kama ana mume, shemu unatoka wapi?
Yule dogo alimuua mume wake na watoto.
Mimi niko huku, wewe eleza huko, mimi niko huku.
Yaani alimuua mume wake na watoto.
Umesikia hiyo? Watumishi mnasikia hiyo? Nilisema kuna watu wanatoka nje ya nini? Wamesababisha nini? Mauti kwa ume. Na vitu hivi ni vya kiroho, ni mbaya sana. Sasa wewe ndio umemshika.
Yaani hapa tupo kwa ajili ya kisasi.
Afunguliwe. Umekaa wapi?
Hapa.
Kwenye moyo. Sasa tunahesabu mpaka tatu. Ni kwa mamlaka ya nani? Siku ya tatu Yesu alifanyaje?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hii ni vita, hii ni vita. Yaani huyu naye aolewi. Tukitamka naye tunamaliza katoto kake. Tukitoa tunamaliza bwanake. Hamna ndoa, yani ni kisasi kwa kisasi, anabaki hivyo hivyo single.
Kama tulivyompoteza sisi wa kwetu.
Sasa sikiliza. Hii imekwisha. Sema moja. Moja. Sema mbili. Mbili. Kwa mamlaka ya nani? Sema tatu na mwisho. The mighty name of Jesus. Out! The mighty name of Jesus. 1, 2, 3. The mighty name of Jesus. You are free. Mpe Yesu makofi wewe. Piga mikono yako wewe. Mambo yamebadilika.